Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutajifunza kisha ndio mnasema kwamba Mungu ana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Na mafundisho haya yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mafundisho yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haijalishi una hali gani kimaisha, unachotakiwa kujua kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu huwa haangalii sura ya mtu. Mungu anawathamini watu wote, hana upendeleo. Mungu hawajali matajiri kuliko maskini. Mungu hapendelei uso wa mtu yoyote, hapendelei nyuso za wakuu. Mungu anawajali watu wote. Mungu hana upendeleo. Tunaposoma kwenye Ayubu 34:19, maandiko yanasema sembuse huyo asiyependelea nyuso za wakuu, asiyependelea nyuso za wakuu, wala hawajali matajiri kuliko maskini, kwani wote ni kazi ya mikono yake. Kwani wote ni kazi ya mikono yake. Anasema huyu Mungu hapendelei nyuso za wakuu, hapendelei nyuso za wakuu, hapendelei nyuso za watu wakubwa, hawajali matajiri kuliko maskini, maana wote ni kazi ya mikono yake, ni kazi ya mikono yake. Huyu Mungu tunayemtumikia hana upendeleo, hapendelei nyuso za wakuu, hajali matajiri kuliko maskini, hajali matajiri kuliko maskini. Mungu hana upendeleo. Sisi sote ni kazi ya mikono yake. Amini ya kuwa aliyemuinua fulani ndiyo atakaye kuinua wewe. Ishi sawasawa na neno la Mungu. Fanya kazi kwa bidii. Mweke Mungu nafasi ya kwanza, na kile unachokihitaji Mungu atakupa. Tunaposoma kwenye Mathayo anasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, nayo mengine yote utazidishiwa. Mungu hana upendeleo. Hana upendeleo. Hapendelei nyuso za wakuu, hawajali matajiri kuliko maskini, maana wote sisi sote ni kazi ya mikono yake. Wakati Petro alipoenda kwenye nyumba ya Kornelio, alipoona kwamba watu wa mataifa wamejazwa Roho Mtakatifu kama ambavyo wao walivyojazwa Roho Mtakatifu, akaamini ya kwamba Mungu, akasema kwamba nimetambua ya kwamba Mungu ana upendeleo, ya kwamba Mungu ana upendeleo. Sisi sote ni kazi ya mikono yake. Wewe unayenisikiliza ni kazi ya mikono yake. Unachotakiwa kufanya, tambua kwamba nini anahitaji nini, Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yako. Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yako. Ishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Fanya kazi kwa bidii huku ukimtumaini Mungu aliye hai. Mungu aliyemfanikisha jirani yako, Mungu aliyemuinua fulani, ndiye atakaye kuinua na wewe. Maana huyu Mungu hana upendeleo. Huyu Mungu haangalii nyuso za wakuu. Huyu Mungu hawajali matajiri kuliko maskini. Maana masikini ni kazi ya mikono ya Mungu, tajiri ni kazi ya mikono ya Mungu, wakuu ni taji ya mikono ya Mungu. Tambua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Mtukuze Mungu kwa ajili ya watu waliofanikiwa. Mtukuze Mungu kwa ajili ya watu waliofanikiwa, na ukiamini ya kwamba Mungu aliyemfanikisha jirani yako, Mungu aliyemuinua rafiki yako, ndiyo atakaye kuinua na wewe. Cha msingi, simama kwenye nafasi yako, fanya kazi kwa bidii, mweke Mungu nafasi ya kwanza, weka tumaini lako kwa Mungu katika bidii yako, weka tumaini lako kwa Mungu, na wala usitumainie jitihada zako, usitumainie akili zako, bali tumaini lako liweke kwa Mungu. Na fanya sawa sawa na neno la Mungu linavyosema, maana anasema utajiri na heshima vinatoka kwa Bwana. Utajiri unaodumu na heshima vinatoka kwa Bwana, vinatoka kwa Bwana, vinatoka kwa Bwana. Mungu ana upendeleo. Mungu huyu ambaye ana upendeleo, Mungu huyu ambaye ana upendeleo akuinue kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Akuachilie baraka kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kila unalolitenda likafanikiwe. Tabu yako Kwenye kazi, kwenye biashara isiwe bure, maana imeandikwa kwamba hakika tabu ya mikono yako utaila. Nami nakutangazia kwamba tabu ya mikono yako hakika utaila katika jina la Yesu. Hautajitabisha kwa kazi bure, utakula matunda ya kazi ya mikono yako. Na kutamka kwamba kazi ya mikono yako zimebarikiwa, uzao wa ardhi yako umebarikiwa, uzao wa nyama mifugo yako umebarikiwa, nyumba yako imebarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.